Kuwa maskini hakuhitaji mpango wala kuwaza. Unalala, unaamka, unalala, unaamka, maskini. Kutoka kwenye umaskini kunahitaji kuwaza kwa bidii. Biblia imesema kabisa, mawazo ya mwenye bidii huelekea kwenye utajiri. Mwambie jirani yako, waza kuwa tajiri. Eneo la kwanza la kufanya kazi na yenyewe ni eneo muhimu, lizingatie. Lakini kazi ina mipaka. Ipo siku utazeeka, ipo siku utafikia umri wa kustaafu. Ukifikiria umri wa kustaafu utapataje pesa kama hauna kitega uchumi, kama hauna shamba? Utanasa. Ili usinase, ili nisinase, mimi na wewe lazima tuwe na shamba. Na hayo mashamba niliyoyataja yazingatie, nitayarudia tena. Shamba la kwanza unaloweza kulianzisha ni biashara. Shamba la pili, kaweke pesa UTT, shilingi 5,000, 10,000 wanakubali. Shamba la tatu, kaweke pesa Benki Kuu kwenye kitu tunaita bondi, treasury bond. Ukiwa na shilingi milioni 1 wanakubali, unapata asilimia mpaka 15 kwa mwaka faida. Shamba la tatu hilo. Shamba la nne, kajenge vyumba vya kupangisha, frame za maduka, pangisha watu, utapata kodi. Shamba la nne. Shamba la tano, kaweke kwenye hisa ya kampuni yenye utendaji mzuri.